Na tunatarajia tutaandamana nchi nzima. Sasa tutaomba vibali nchi nzima na tutaandamana nchi nzima kwa siku moja.
Ni maandamano ambayo haya ni maandamano ya amani kabisa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwezi huu Februari mwaka 2024 walitangaza kwamba kutakuwa na maandamano ndani ya mikoa mitatu ama majiji matatu ambayo yatafanyika maandamano, na tumetazama Mwanza yameanza maandamano tarehe 15 ya mwezi Februari mwaka 2024, na sasa ni zamu ya mkoa wa Mbeya ambapo yatafanyika kwa siku ya kesho, lakini tarehe 27 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 yatafanyika katika jiji la Arusha ambapo hapo yatakuwa yamekamilika kwa mwezi huu Februari mwaka 2024. Na ikumbuke kwamba Chadema wao bado wanaendelea na kampeni yao ya kuhitaji katiba mpya, lakini pia na miswada ya sheria ambayo wao hawajapendezwa nayo, wanahitaji kuweza kushinikiza serikali iweze kuhakikisha basi inafutwa pale bungeni, lakini pia inatengenezwa ama kuundwa katiba mpya. Sasa wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi amesema maandamano ni haki ya kikatiba ya watu kutafuta haki na kufikisha ujumbe kwa serikali, hivyo kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kuungana na waratibu wa maandamano ambao ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuandamana Februari 20 mwaka 2024 katika jiji la Mbeya ili kushinikiza serikali kushusha gharama za maisha, kuheshimu maoni na haki za wananchi pamoja na kulinda rasilimali za umma. Sasa nikinukuu kile ambacho amekizungumza hapa wakili Boniface Mwabukusi, amesema ni wakati wetu wana Mbeya na majirani zetu wa Njombe, Iringa, Songwe hadi Rukwa, njoni mfike tuungurume kwa pamoja, tutume ujumbe. Tunahitaji uwajibikaji wa serikali ya CCM ihakikishe upatikanaji wa katiba mpya haraka iwezekanavyo, kupitishwa kwa sheria tatu batili, miswada mitatu iliyopitishwa bungeni hivi karibuni zilizopitishwa bungeni, lakini vile vile kusitishwa kwa mkataba haramu kati ya Tanzania na Dubai, lakini pia hali ngumu ya uchumi, hakuna aliye salama. Wote tunahitaji kuweza kuhakikisha tunashinikiza serikali kuweza kuifuta hii mikataba ambayo imekuwa ni haramu. Hayo ni maneno ambayo wakili Boniface Mwabukusi alikuwa ameyazungumza siku hii ya leo wakati akiomba watu kuweza kujitokeza kwenye maandamano ambayo yatafanyika siku ya kesho katika sehemu tatu ambazo ni njia zitakazotumiwa na baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema. Ruti tatu, na ruti ya kwanza itakuwa ni Mbalizi hadi viwanja vya Rwanda Nzovwe, na ruti ya pili itakuwa ni Isanga hadi viwanja vya Rwanda Nzovwe, na ruti ya tatu na mwisho itakuwa ni Uyole mpaka maeneo ya viwanja vya Rwanda Nzovwe. Hizo ni ruti ambazo Chadema walizitangaza kupitia kwake John Mrema. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na tunatarajia tutaandamana nchi nzima. Sasa tutaomba vibali nchi nzima na tutaandamana nchi nzima kwa siku moja. Au la, waje wakubaliane na masharti yetu kwamba tuwe tunaandamana kwa vipande vipande kama tulivyofanya ili kurahisisha uratibu. Kwa sababu lazima, yani hii hatuwezi kuacha. Namna pekee ya kuacha hii ni wao kufuta iga. Hawawezi kuuza lango letu, bandari yetu kijinga jinga tu, alafu wafikiri watapita. Wanaenda kusaini mikataba ya hovyo hovyo wakifikiri tutakaa kimya. Hatutakaa kimya. Mikataba ile inakiuka sheria na katiba. Kwa hata wasaini, na huyu DP World ajue anaingia hapo kwa hasara yake mwenyewe. Tutapeleka kiongozi atakayemuondoa asubuhi. Tutachagua kiongozi atakayemuondoa DP World asubuhi pale. Na tutamwambia huyo kiongozi wetu hatumlipi hata senti 5. Ila tutamfungulia mashtaka ya rushwa na ufisadi na ukiukwaji wa sheria za nchi. Na niwaambie Watanzania, mmekuwa mkipotoshwa kwamba kuna majitu sijui amesomaga shule ya wapi eti hii sheria ya iga ni international, it's over. Soma hizi sheria zetu za madini, hizi sheria zetu sisi zina hadhi juu ya katiba, ndio maana zinasema sovereign.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.